Na nyota wa kurusha mkuki Julius Yego amesema kwamba analenga kupata mwamko mpya pindi tu atakaposhiriki katika mashindano ya riadha ya Absa Kip Keino Classic hapo kesho katika uwanja wa Ulinzi Sports Complex mtaani Lang'ata hapa jijini Nairobi. Yego ambaye ndiye bingwa wa dunia katika mashindano ya mwaka 2015 atajitosa uwanjani dhidi ya bingwa mara mbili wa mashindano hayo Anderson Peters wa Grenada na bingwa Olimpiki wa mwaka 2016 Thomas Rohler kutoka Ujerumani na wengineo. Na kwa upande wa mbio za masafa mafupi, nyota wa mbio hizo Ferdinand Omanyala anaimani kuwa masaibu aliyoyapitia katika mashindano ya mwaka jana hayatatokea. Mashindano hayo yatapeperushwa mbashara hapa NTV kuanzia saa 7:30 adhuhuri.
Yego still has a throw. I said that, yes, I still have a throw, and I feel it. Any moment, I don't know when is it coming. Maybe it is waiting for tomorrow. Yeah, because I need to have a big throw. I need to get back the fire in me, and javelin nowadays, if you don't throw over 90 meters in a major championship, winning it is 0%. So I have to unleash it, and hopefully so soon.
The biggest thing for me for the last couple of races, including this one and the next one, is just to get into that rhythm. I took 7 months off from competing, so it's all about just getting that rhythm. And last week in Rabat showed that my start is back, and now getting in together tomorrow for the Kip Keino Classic. And I'm just